Yes, ndani ya episode 122 jamaa alipiga kelele sana, anasema haiwezekani mkatoloka kizembe namna hiyo. Nimewapangia kifo kimoja, anasema mwezi mkanitoloka washenzi wakubwa. Nitawatafuta wapuzi wakubwa nyie. Nitawaua. Na akamwambia ana mpango wa kuua, anasema hawezi kuacha mtu hata kidogo, lazima kieleweke. Lazima washughulikie.
Promote you. Ikaw na.
Sasa upande wa pili, kumbuka tuliona juu ya Lieutenant kuambiwa sasa atapewa cheo akimkamata Tangoli. Wakati huo akaagizwa bwana Jason kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kumaliza familia Mondragon, lakini Mondragon alikuwa na kipanya wake pale, akatoa taarifa kwamba tayari wanakuja. Na mama anasema hizo akamwacha mtoto, mtoto naye yuko busy kumuua Tangoli, lakini mzee akashtukia akaona au jamaa si wa kumwamini we, empeleka kwa misosi yako. Sikuamini. Kwa nini? Kwa sababu siamini mtu panya panya kama wewe. Beba mwanangu, tunaondoka, tunaelekea sehemu nyingine. Tangoli jamani, na mimi nakuja. Hamwezi mkatoroka ise. Nitawatafuta wapuzi wakubwa nye. Wanamuita Lockboy. Tunasonga mbele sasa.
Tess.
Tese.
Oh, alis na kami ah. Tutuloy na kami papunta na rally.
Basi mambo yako hivyo.
Dali.
Subiria kidogo.
Bakit? May problema.
Kuna shida kwani?
Kung
Unajua mbunge bwana, una uhakika kuhusiana na hili mheshimiwa kwamba mambo yataenda sawa kweli?
ano ba kayo? Ali? Sigurado na ba kayo?
Hivyo una uhakika kwamba utaenda kulifanya hili jambo? Anasema sikiliza, hakuna muda mzuri wa kufanya hili jambo na kufanya kazi pamoja kama huu muda.
Ayun.
Kwa haya mabaya ambayo anayafanya watu.
Oh, pero naman kung
Najua hilo, lakini sasa unajua watu wa Guerrero bwana wanaweza wakafanya kila kitu kwa ajili ya maadui zao kuwanyamazisha.
takot?
Ina maana wewe uogopi utauawa. Anasema sasa hivi sio muda wa kuogopa. Ukitaka kufanikisha jambo lazima usiogope.
Tapang kami.
Tuko tayari kupambana.
Kay Tanggol.
Ni kupambana haswa mwaka 2026.
Sige na.
Anaweza shigina, basi mimi natoka kidogo.
Ito.
Lakini mbunge mheshimiwa uwe makini eh. Wanamuita bwana Leo.
Oh.
Oh.
Ting.
Roda, mama vipi?
Alis muna kami.
Bana nadhani leo mapema sana.
Hindi natin alam.
Lakini naomba mkae hapa. Hatujui hali itakuwaje. Anasema lakini kuwa makini.
Fight, fight rally.
Kwa sababu ni wakati wa kwenda kupambana pambana mpaka kieleweke.
Maging maayos ang rally.
Kwa hiyo mzee alikuwa anataka aende kukusanya viongozi ambao wako katika upande wake kwa ajili ya wao ndio waanze kuandamana.
Marami na
Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi walikuwa wako kimya lakini watanyanyua sauti zao.
Lalaban tayo.
Tutapambana mpaka dakika ya mwisho.
Oh, go fight!
Go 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 fight, anaendelea kusema bwana Rudolfo. Wao waliambiwa kwa sababu wao ni maadui wa hadharani ilibidi wafichwe hapa kwa sababu hapa ni sehemu ambayo ni mafichoni. Sasa maandamano yanakwenda kuanza, wanasema wanataka kuwatoa familia ya Guerrero katika madaraka. Sasa waandamanaji wameshaanza leo. Hawakati tamaa, wakiongozwa na viongozi ambao sasa wamejumuika katika mapambano hayo. Yaani sasa hakuna kutuma watu, ila wao viongozi ndio wako mstari wa mbele kujaribu kuwaonesha kwamba wale viongozi waliopo, viongozi wenzao sio watu wazuri, wanakula pesa za serikali. Serikali inatuma fungu zuri katika manispaa, lakini manispaa viongozi wa jimbo hilo wanakula, wanafanya mambo yao, hawasaidii watu, watu waendelea kupata tabu. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wengine katika ile eneo sasa ndio wana rise up, wanasimama kuonyesha kwamba hichi uongozi uliopo katika ile eneo letu sio mzuri, kwa sababu hautupatii kile ambacho serikali inatuletea sisi. Wakati wakiwa wao katika maombolezo ya mazishi na nini kama hivyo msibani katika familia ya Guerrero, hawajui uko tayari watu wamewasha moto na watu wanaendelea kusababisha balaa huko. Watu hawapoi. Mzee kama vile amelala yo, amesinzia, wanamuita Don Gustavo.
Ako ko, Papa.
Na kuahidi baba, nitawafuta wote familia ya Montenegro.
Ubusin ko. Pagbabayaran.
Tangoli na makamanda wake watalipa kwa hili. Wakati kumbuka jamaa naye kasema anayefuata ni Roberto, yani anayefuata ni huyu mwamba. Vijana wanaumia moyoni baba yao yule. Wakati huyu mmoja kaishaanza kazi ya kulipa kisasi na ameshatuma watu. Sasa kaka mtu ajui kinachoendelea. Dogo anamwangalia mzee wake. Mzee wake amesinzia, lakini mzee wake alimchana wazi kabla ya kufa kwake. Alimwambia ni wewe hufai katika miongoni mwa mea wabovu walioingia kurithi kiti changu, wewe wa kwanza kwenye familia yangu. Wahovyo. Na ni kweli jamani, wahovyo sana. Hafai hata kidogo. Lakini mama yeye hampendi kabisa yule mzee. Kwa sababu mzee alikuwa kwanza anamfanyia unyanyasaji wa kijinsia, alikuwa anamfanyia ushenzi tu na upuzi mwingi. Yeye mama anaomboleza kifo cha binti yake tu Elka. Na Na anajuta kwa sababu hakuwa mama bora kwa mtoto wake. Kwa leo sasa ni wakati wa kufunika, kuomboleza kumefika mwisho. Ni kwa ajili ya kwenda kuzika. Watu kule wanasema familia ya Guerrero watoke madarakani. Sauti ya watu inanyanyuka na kelele kama mnavyoona. Jamani, mimi naitwa Abet. Kama mnavyoona ndani ya San Dimas kumechangamka leo, ni mapema sana asubuhi ndani ya San Dimas. Yuko mbunge Leo Mojica na baadhi ya wengine wote ambao wako hapa wanaendelea kusimama na kusema kwamba wao wanataka waondoe watu wala rushwa. Na watu wengi wanasimama sasa leo kwa ajili ya kuhakikisha wanapingana familia ya Guerrero kwa sababu wanajua wazi kabisa hawa watu wamekuwa ni watu sio watu wazuri kwa vile wanavyoamini. Tusikilize wanachosema. Tutaanza kuwahoji hapa. Watu wanasema familia ya Guerrero itoke kwenye madaraka, familia ya Guerrero itoke kwenye madaraka. Bana, watu wote tuliopo hapa sisi tutasimama kwa sababu sisi ni watu mamilioni na maelfu. Lazima tujaribu kuhakikisha kwamba tunazuia hawa watu, ndiyo mkuu, ndiyo mkuu, kwa ajili ya maisha yetu yaweze kuwa sawa. Wamekuwa wakitusumbua, tunachotaka maisha mazuri ya baadaye. Tumeteseka sana kwa sababu ya familia ya Guerrero. Sasa hivi tunasimama kuwatoa katika madaraka. Hao ni viongozi wadogo wadogo wote ambao wanasimamiwa ama na mbunge aliyepitishwa kupitia kile chama chao. Sasa balaa inaendelea kuwa ni zito, watoto wanakufa. Bana, mambo yanaendelea kuwa ni mabaya. Tumeteseka kwa miaka, tumeonekana sisi ni watu washenzi kwa sababu ya usimamizi wa familia ya Guerrero na uongozi wa Guerrero. Sasa wametudanganya na bado wameua familia zetu. Bana, tayari ngome inaruka live hiyo babake. Bwana Abet anarusha kitu. Familia ya Guerrero wamesababisha matatizo, wameondoa maisha ya wapendwa wetu. Sisi pia tuna ubinadamu. Tunafikiria maisha yetu yajayo, tunafikiria maisha yetu yataendaje hapo baadaye. Hatuwezi kuruhusu watoto wetu na wajukuu zetu wakateseka kama tulivyoteseka sisi. Tuko tayari kupambana sisi leo ili wajukuu wetu wafurahi hapo baadaye. Tuko pamoja kama kawaida. Familia Guerrero inatoka madarakani. Wakati wao wanaomboleza huko hawajui kwamba huko moto umewaka, yani pamechemka babake. Mama anafunika jeneza la binti yake kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Amebakiza mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Miguelito Guerrero ambaye alizaa na baba mkwe wake. Yaani huyu mama ni hatari. Yaani amepiga 2 in 1. Kazaa na mtoto afu akazaa na baba mkwe wake. Can you imagine? Ni hatari sana mzee baba. Mama aamini kama maisha yake yamegeuka. Miguelito aamini kuingia madarakani maisha yamekuwa ya hovyo. Alizani ndio wakati wa kula bata, afu ndio umekuwa wakati wa kula chungu. Mambo sio poa hata kidogo. Usitume mtoto. Ukitenda mabaya alafu ukaguswa pazuri, wakakufinya vizuri, huwa inauma. Sasa na wewe inatakiwa ujifunze unavyowatendea wenzako wabaya inaumaje. Kwa leo wakati wao wanawaua wenzao huwa wanaona safi na wameagiza tena kwenda kuua watu wengine, ila wao wakigusiwa mmoja wao machozi yanabubujika kama mito.
At magmanman kayo.
Sasa ni wakati kwa ajili ya kuendelea kuangalia kumtafuta Tangoli, na tunafuatilia mara ya mwisho alionekana wapi.
Tanggol. Ito pwede mag
Tutafuatilia tuweze kujua wapi alipojificha.
sa
Sasa operation hii ni kumtafuta, tafuta mpaka makaburini, na imani kabisa atakuwa ameenda sehemu ambako baba yake leo babu yake anaenda kuzikwa.
Tanggol ang lolo niya.
Kwa hiyo wana imani makaburini atakuwepo. Sasa bosi anauliza nini hiki? Anashangaa kuna shughuli zimeanzishwa hapa afu bila ya kushirikishwa.
Unit na ito.
Anasema ni muungano wa watu ambao tumejipanga kwa ajili ya kumtafuta Tangoli bila kujua mimi bosi wenu.
Wala kang otoridad.
We mpumbavu, una mamlaka ya kufanya hilo jambo hapa.
Walang ali.
Eh bana, sikiliza.
Presinto.
Hamwendi kwenye hii shughuli hata kidogo.
Magallanes!
Mzee, we Migres. Eh bana, weka umoja wa watu wa watu. Na nataka matokeo mapema. Mimi ndio chifu hapa. Mimi ndio mwenye mamlaka ya mwisho. We nyinyi nani ambaye bosi wenu hapa?
Kapag umalis kayo, hindi
Mtakavyoondoka hapa naombeni msirudi katika hichi kituo tena.
suwa ko kayo.
Maana wote nitahakikisha kwamba nawafukuza kazi ikiwezekana.
Sir.
Mzee, kwa heshima yako, kwa heshima yako kubwa sana, Meya Miguelito mwenyewe ndio kanipa amri hiyo. Kwa hiyo nimepewa amri na mkubwa wako. Kwa hiyo kama hauna shida, nafikiri basi kama una tabu mwambie bosi kama mimi ndio nimeanza kazi yangu. Kama akikuruhusu nizuie fresh.
Kwa sababu mimi amri niliyoipata sasa hivi sio kwako, ni amri ya kutoka kwa mkubwa wako pia, ambaye ni mkubwa wetu wote. Haya vijana, songa mbele. Jamaa anaanza kuona kama mshikaji anampanda kichwani hivi.
Hindi ko alam.
Najua unajaribu kutaka kufanya nini Victorino.
Magkakamatayin mo na.
Unataka yani, naomba niue mimi kwanza kabla ya kuua heshima yangu.
Sir,
Anaambia mzee,
walang personalan.
hii issue sio personal, yani sio issue binafsi.
Trabaho lang.
Ila nafanya kazi yangu mzee. Kwa hiyo sio kafikiria bana najaribu kufanya kukutoa madarakani, wala nafanya kazi mzee. Kwa hiyo jamaa aliamua kumwambia tu hivyo kwamba hii ni kazi mzee. Wala sio issue personal. Wala sio issue binafsi babake.
Sir,
Mheshimiwa anamwambia, mnaweza mkaendelea.
Carry on. Ano dito?
Mmefuata nini hapa? Mzee bwana, kuna faili iko hapo.
Ano to?
Nini hichi kwani?
sworn complaint po
Mzee, tumekuja hapa kujaribu kuangalia.
at PO1 namin na maparusahan sila ng grave misconduct dahil sa hindi nila pagsunod sa protocol.
Walang awa po nilang pinatay ang suspect natin.
Wamemuua bwana Onyok na hawa watu wengine ambao wamekuja kusababisha balaa.
Nagsasayang lang yun na oras.
Kwa hiyo naona kama mnapoteza muda wenu tu.
Yung dalawang ulupong na yan.
Unajua hao maaskari hawapo hapa.
Sila kanina.
Ho?
Nadhani wamepata transfer asubuhi mapema sana. Mbona ghafla tu?
Hindi sila i-transfer kanina.
Anasema ndio hivyo.
Sila tinransfer? Dapat
Lakini transfer mbona imekuwa mapema hivyo?
mali yung pamamalakad nila dito.
Wala wamefanya jambo baya, wameua mtu alafu nyinyi mnaendelea kuleta balaa hapa.
Pero sir, binaril nila
Lakini kwa heshima mzee, inabidi ujaribu kufikiria. Mtu kauawa hapa.
si Onyok. Di ba mali po yun? Labag po yun sa protocol.
Unaenda kinyume na protocol mzee. Gracia.
Wala na dito ang mga...
Nimesema kwamba hao maaskari hawapo tena hapa.
Patay na yung tao nagtangka sa...
Vice Mayor mwenyewe ndo amefanya hivyo. Sasa mtu mwenyewe muuaji alikuwa anataka kumuua Vice Mayor kafa. Sasa inakusaidia nini?
Naglabas doon sa...
Wewe ndio ulikuwa unataka kumsababisha aondoke hapa. Na ndio maana ukaforce maaskari wamuue.
Sir, kaya...
Anasema sasa sikiliza, tulimtoa kule kwa sababu mtu alikuwa kwenye hatari. Kwenye hatari?
Alam mo, ikaw napipikon na.
Alafu unajua unaanza kunipanda kichwani wewe mpuzi eh? Nimeshakuona na kamdomo mdomo. Sasa wewe siwezi kuruhusu ukaendelea kuniletea ushenzi hapa.
Sumusuway sa...
Wewe mshenzi wewe, angalia nitakuja kuletea bara hapa. Puzi mkubwa.
Umalis.
Hizi faili taki kuziona hapa. Umesikia? Na nitakupiga suspend hapa. Toka hapa. Mara simu ikaita.
Umalis na kayo!
Ondoka nimesema. Binti kachukua faili. Simu inaita muda huo. Jamaa sasa hivi yeye ni kama polisi kikaragosi ambaye hana mamlaka yote. Simu ilikuwa inaita.
General.
Ndio General.
Captain, di
Captain Dimagba.
at madali mo.
Nashukuru kwa kuweza kuwa transfer watu wangu bwana.
I hope wala
Natumaini kwa mambo yataenda vizuri na tuendelea kuelewana. Ah, ndio General, hakuna shida. Kwa hiyo kumbe alipewa amri hiyo. Anaambia kila kitu kiko vizuri hapa. Kwa hiyo walihamishwa wale vijana ambao tayari walikuwa wameshaua.
aasahan ka.
Kwa hiyo vice mayor ataendelea kukupatia mpunga kidogo. Basi vizuri. Kwa sasa hivi jamani mlalushwa tu na ni mshenzi na anajua kabisa anaenda kinyume na protocol za jeshi la polisi. Na yule binti anajaribu kumnyoosha lakini jamaa anapinga. Umimi ndio unatawala kwenye maisha. Anajiona yeye ni jembe. Lakini wakati huo anajua kabisa kwamba hapa nimekosea na si jambo zuri. Lakini jamaa anafanya tu kwa sababu hakuna namna, maana ukiwa mbwa wa mtu itabidi ufanye kile ambacho bosi wako anakuagiza kwa sababu ndiye anayekulisha bwana. Yes, katika episode inayofuata baki na mimi tuendelee kusonga mbele. Inaitwa FPJ's Batang Quiapo. The Defender ya tatu.